Wazalendo, wazalendo, FARDC, FARDC, le jeshi la ibu, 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 wa jeshi la Burundi, wanajeshi la Burundi, wanajeshi la Burundi, pamoja na FARDC, FARDC, FARDC. Position, demi-tour, à gauche, gauche, à droite, droite, avance, une, let's go, conduit, marche, afande, avance, va, à gauche, gauche, à droite, droite, un quart, demi-tour. Watu wangu, kama unavyonisikiliza mara moja, hapa ni sehemu yenye chembe chembe, hapa ndio ni sehemu yenye habari ya uhakika ndani ya Media Goma TV. Tayari ukiwa unaniona hapa tayari unajua nimekuletea habari gani, nimekuletea habari mapya. Mashabiki zangu, ukiwa unanisikiliza kutokea eneo yote, naokaribisha tena ndani ya Media Goma TV. Leo tuko na mengi ya kuwatangazia mashabiki zangu, kila mahali kila kona yote, jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo imeamuka. FARDC, Wazalendo, jeshi la Burundi, Serpent Noir, wote wameshikana mmoja hivi, kitu kimoja. Sasa nakuja kuwachambulia na kuwapasha habari jinsi mipango inaendelea kukua na jinsi mambo inaendelea kubadilika. Na kama uko pamoja na mimi mashabiki zangu, endelea kuungana na sisi kwa sababu leo tuko na habari mengi ya kuwaelezea. Tukienda kuwapasha habari hizi mara moja, nakuja kuwapeleka ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo katika taarifa tuko nazo za jioni. Kabla niwatangazie mashabiki zangu tokea upande wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo nzima, nimeukaribisha tena mara nyingine uwe pamoja na mimi kila mara unanisikiliza, na uweke komenti yako na niambie unanisikiliza kutokea upande gani, ama wewe ni shabiki wa Media Goma TV kutokea eneo gani. Tuma ujumbe na utume jina lako hapo. Mashabiki wangu kutokea Amerika, Canada, Australia na katika nchi zingine, tunawakaribisha tena ndani ya Media Goma TV kwa habari zetu za jioni. Leo ni tarehe 17 mwezi wa saba mwaka wa 2026. Kwa sababu hapa ndani ya Media Goma ni sisi tunaletea habari zenye uhakika na habari zenye ukweli. Hakuna televisheni nyingine itawaletea habari ya ukweli bila Goma TV, bila Bukavu TV. Hii ni sehemu pekee inayoletea habari ya uhakika moja kwa moja. Leo mashabiki zangu, inabidi niwapeleke kwenye uwanja wa mapambano. Leo tarehe 17 mwezi wa saba mwaka wa 2026 tunawapeleka mara moja Mwenga. Ndawapea taarifa kutokea Mwenga. Mwenga kunakuwa nini leo? Mwenga ni shida gani ilitokea Mwenga? Hii habari ndawapeleka. Ndakuja kupatia habari ya kutokea ndani ya Minembwe leo tarehe 17. Ni nini inaendelea Minembwe? Na kuletea habari mengine leo tarehe 17 Masisi. Habari nyingine inatokea Ituri, vita Muchacha, fuatilia hapo. Habari nyingine peke yake nakuja kupeleka mara moja ndani ya Rubaya. Rubaya nini inaendelea? Mashabiki zangu, kumbuka Rubaya iko upande wa Nord Kivu. Na kuletea habari mengine kutokea ndani ya kapitale Kinshasa. Leo tarehe 17 kumeandiliwa nini? Kinshasa kumefanyika nini? Ukiwa tayari unanisikiliza utajua habari za mingi. Na kuletea habari nyingine kutokea Baraka. Baraka kuna nini? Na kuletea habari nyingine kutokea sehemu vikosi karibu vitatu vimetengenezwa na majenerale za FARDC kwenye uwanja mapambano. Inaanzia wapi jameni? Munataka nianzie habari sehemu gani? Tuma comment yako hapo niambie. Unataka nianzie habari pande gani? Kwa sababu leo ni sehemu nawapangazia habari zenye ziko moto. Ndio maana unasikia nimekuja niko nasema wazalendo, wazalendo, FARDC, FARDC, jeshi la ibu, jeshi la ibu, wazalendo, jeshi la Burundi, jeshi la Burundi, jeshi la. Kwa nini nimeimba hivyo? Nakuletea habari mengine kuingia ndani ya nchi ya Burundi. Kuna nini leo tarehe 17? Mashabiki zangu unifuatilie ujue nini nimekutangazia na kuja kuletea habari zetu mara moja. Habari tuko nayo, inabidi tuanzie habari mara moja ndani ya mji wa Baraka.
Baraka hili ndio niwapeleke mara moja Baraka kwa sasa. Kabla niwapeleke Baraka, habari inaanzia Kinshasa. Kinshasa, jeshi la Burundi limeomba Kinshasa kutengeneza wanajeshi wenye hawana oga, kwa sababu jeshi la Burundi wamekataa kuungana na serikali ya FARDC wenye oga. Sasa inabidi watengeneze serikali lipya. Jeshi la Burundi kwa sasa wako Baraka, wamejiteula na serikali ya FARDC. Kwa sasa rais ama Kinshasa ilikabidhi, ilileta wanajeshi wapya ma sports forces, wamekuja kuungana na serikali la Burundi katika mji wa Baraka, kwa sababu lengo ya kushikana hapo wakuje kutengeneza kikosi cha umoja wapambanaji. Lengo yao ni wapi? Ndawapeleka kwa sasa. Kwa sasa ile kikosi imetengenezwa Baraka na jeshi la Kinshasa imeendea, iliondoa, ilileta wanajeshi leo asubuhi, jana mpaka leo kuingia Baraka. Ni wanajeshi ma sports forces wale wamekuja makomando wale wenye hawana uoga, wamehapa mbele ya kutoka Kinshasa, wanakuja pambana kwenye uwanja mapambano, hawatarudi nyuma. Hao ndio wamekuja kuungana na jeshi la Burundi. Hii nawaelezea, hakuna mwenye atakuletea habari hizi, ni hapa ndani ya media Goma TV ndio tunaletea habari hizo, kwa sababu jeshi la Burundi limesema hao wanapambana, lakini wakifika kwenye uwanja mapambano wenzao wanakata nguvu, wanarudi nyuma, nao wanabidi warudi nyuma. Kwa sasa inabidi wawe na wanajeshi wale wapambanaji, ndio maana Kinshasa imekeza wanajeshi wapambanaji. Nani ataniambia, unajua ni pesa? Kwa sasa wale wanajeshi wametoka Kinshasa, wamepewa pesa, yani tuseme sasa wamepewa pesa ya mapambano, wamesign contract ya pesa mingi, waende kukabiliana na waasi wa M23. Na sehemu gani wanaenda kukabiliana nao? Hapo ndio nakuja kuwapeleka. Ndio maana nakwambia Baraka, kwa sasa kumekuwa chama tatu ya jeshi, chama karibu tano. Kuna wanajeshi wa FARDC woga, FARDC woga, kundi yao iko FARDC, wale wapambanaji wamesign contract na Kinshasa, wamejiunga na jeshi la wanajeshi wa Burundi, wamekuwa kitu moja, imeongozwa na majenerali ndawasomea hapa. Hiyo vikosi imeongozwa na jenerale nawapeleka kikosi cha Burundi kimeongozwa na jenerale Muzinga, kinaongozwa na jenerale Muzinga. Kikosi cha kuna jenerale mwingine anayotokea upande wa Nord Kivu anaoitwa Kanyoba. Anaoitwa Kanyoba. Huyu ni kikundi ingine, kwa sababu kikundi ingine ya wanajeshi wenye bado sijajua, lakini huyu kamanda wao jenerali anaitwa Kanyoba. Kuna jenerali mwingine kutokea Kinshasa mwenye alikuja anaitwa Sinyale, jenerali Sinyale. Munasikia majina hawa ndio wamekuja kupambana. Sasa wanakuja kupambana wapi? Ndio niwapeleke sasa kwenye barabara. Hawa viongozi mpango wao mara moja wanakuja kupambana wapi? Ile ndio watu wameniuliza. Hawa watu wanakuja kupambana katika ndani ya eneo ya Minembwe. Wanasema karibu hizi siku inabidi waingie Minembwe, na kuingia Minembwe itabidi kwanza wafyagie Kitavi, Kageregere, eneo inaitwa Rugezi, Mikenge, Kalingi, Kalonge, Bilalombili, Kasenge, Kangenge, Mangeri, waingie eneo naitwa nani, Kakarakara, waingie katika ndani ya eneo inaitwa kwa mulima wa Bomoe, waingie katika eneo inaitwa nani hapo kwenye Kakenge, wafike Kakenge, waingie eneo inaitwa Ruinamavi. Wakifika Ruinamavi waingie katika eneo inaitwa inaingia eneo inaitwa eneo nyingine inaitwa, kuna ingine mji iko hapo, ili waingie ndani ya centre ya Kibati.
Sasa hao FARDC, hao viongozi wanakuja wanasema inabidi waingie katika maeneo haya na kuingia kwa sasa. Kumbuka haya ni mapigano itakuwa katika eneo zote, nimewatengenezea, watafyagia watu. Wakimaliza kufyagia ndio wanakabiliana na waasi wa M23. Na kama unavyonisikiliza mashabiki zangu, kumbuka hapa ndio sehemu chembichembi, kumbuka hapa ndio sehemu ya habari zenye uhakika. Hatua hizi habari nakuletea tayari, jua nimekuletea habari zenye msimamo, habari zenye uhakika. Lakini kitu moja tumeona kwenye mtandao, raia population wanasema jinsi wanajeshi wameingia kwa wingi, na ndio hivyo wanarudi kwa wingi, na hivyo ndio wanauawa kwa wingi. Na kwa sasa wanasema kama hawa viongozi wanajiunga hivi, watu tatu wanaenda kukabiliana na waasi, wajipate wafike kule, waasi wasiwaconvaincre na pesa, wasifanye nini, warudi nyuma. Tayari raia population watakuwa na give up danzine vita ya Sud Kivu. Wanajeshi wa wazalendo na wapeleka Mwenga katika ulayani inaitwa Kamituga Kalumba, kumevamiwa wanajeshi wa wazalendo wanaofunga barabara. Wazalendo, jeshi la wazalendo wanaofunga barabara ya Kamituga wameweka mapetite barriere mingi sana, mpaka raia population wameteseka. Wazalendo wa Kamituga wa kutokea Mwenga kuelekea barabara kuelekea Kamituga na eneo na ulayani Kamituga Kalumba. Wazalendo muko eneo hizo munatesta raia population, kuwanyang'anya, kuambia walipe barabara pali wanapita walipe 10,000. Hiyo ni pesa mingi, walipe 10,000, mtoto analipa 5000. S'il vous plaît, ile ni tangazo nimewaletea kupitia wanajeshi wazalendo upande wa Mwenga. Na kama unavyonisikiliza wewe ni mzalendo, sababu wewe umejisahau kama wewe ni raia, na kama mlipewa nafasi ya kulinda raia population, hamujapewa nafasi ya kunyanyasa raia population. S'il vous plaît, wazalendo muwe makini. Kama tayari jeshi la serikali ya Kongo iliwaamini kama nyinyi mnaweza kuwa pambanaji bora, iliwaamini kama nyinyi ni wanajeshi bora, haijawaamini kama nyinyi ni wananyanyasaji. Wanajua waliwachukua juu mlikuwa marebel. Wazalendo mlikuwa marebel, mlikuwa hamuna silaha. Kwa sasa serikali ya Kongo ikawapatia silaha, mupambane na waasi. Baada ya kwenda kupambana na waasi, mnajifanya kwenda tengeneza barabara, munyanyase raia population. Hata kama serikali haiwalipi, hata kama serikali haiwalipi, nyinyi mlijitangazia kusema mnakuja pigania haki ya raia ya population. Kwa nini hiyo haki ya raia population nyinyi mnaitumia sasa? Hiyo haki inakuwa ya unyanyasaji kwa raia population, na mkaaji yoyote akizungumuza mnamuua, mnamupiga, maisha yake inakuwa hatarini. Tayari nyinyi hakuna, kwa sababu nyinyi mnakuwa tu wale watu mnatumika kazi kwa vifaa vyenyu, kusahau kama nyinyi ni watetezi ama nyinyi mnatetea haki ya raia population. Kama gisi Media Goma TV inatetea haki ya binadamu, haki ya Wakongomani, ya raia yeyote, na inatetea yeyote anayopata na shida. Tunaenda kusapoti mashida za watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hizi media zetu za Media Goma TV, Media Bukavu TV ni sehemu pekee ya utetezi hiko na kupeleka eneo ingine yenye tatizo. Jameni, muwe pamoja na mimi katika habari zetu mara moja. Katika eneo ya Walikale, jameni, Walikale imeshambuliwa sana leo tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka wa 2026 muda wa saa 6 na dakika 49 katika maeneo ya mingi zaidi kati ya vikundi vya FDL, kuna vikundi vya FDLR tumesikia wameita FDLR wameingia katika vijiji wakavamia. Ile kuvamia wakakutana na jeshi M23 wakapambana vibaya sana, wakakimbia wazalendo, wakakuja wakapambana nao wazalendo wa FARDC wakakimbiza waasi mahali walikuwa wanapigania. Habari ya Rubaya, Rubaya kwa sasa imekuwa mara kwa mara mnaweza kusikia miezi iko mbele, mnasikia Rubaya inaweza kuwa tombe, kwa sababu FARDC imepeleka viekezo mingi zaidi kwa kushambulia Rubaya. Kumbuka Rubaya ni sehemu muhimu sana Ni sehemu muhimu sana ya serikali ya Kongo na ni sehemu muhimu sana kwa wanajeshi wa M23 kwa sababu M23 inavuna chakula kutoka hapo. Kuvuna chakula ni kusema nini? Uchimbaji wa madini inayotoka katika eneo ya Rubaya ni ya muhimu sana kwa wanajeshi wa M23. Uchimbaji wa madini huko katika upande wa Rubaya ni wa muhimu sana kwa serikali ama kwa uchumi wa Kongo. Sijui kama unanielewa vizuri. Ndio maana kwa sasa Rubaya mara kwa mara mnaweza kusikia mabombe zitaanguka Rubaya zinaua watu wote, but uchumi ya hapo ya Kongo isiende mahali popote. Mashabiki zangu, hizi ni habari nakuwa nikikuletea kwa sasa. Nakuja kukupasha habari nyingine kutokea Ituri. Waasi wa ADF wameshambulia raia population kutokea Muchacha na katika vikundi vijiji vingine vinaelekea Mchacha na kunyanyasa raia na kuwaua karibu watano leo hii. Kama unavyonielewa mashabiki zangu, mambo inaendelea kubadilika moja kwa moja. Kumbuka hakuna sehemu nyingine utapata habari zenye uhakika, ni Media Goma TV peke yake. Na kama unavyonisikiliza mara moja, subscribe, like, comment ili nimerudi sasa moja kwa moja kuwapasha habari zangu. Mashabiki zangu, niliwaambia kuna ndege ilikuwa inapita huku kwa sababu headquarter niko kwayo sehemu mandege huku ndio kwenye mandege za vita zinatoka zinaenda kwenye hapa eneo za Walikale, vijiji za Walikale hapo. Kwa sasa unajua zikipanda, mimi niko hapa na wana wasi sana. Ndio maana nakwambia wakiona natangaza watajua nimeanza kupeana consigne au mama la unaweza kukuta bombe inaingia mahali niko napoteza maisha, hii nyumba inabomoka yote. Ndio maana sasa nikiona mimi natoa haraka haraka, jua hapa mambo yanakwenda mabadiliko, kwa sababu niko na pembeni ya uwanja wa ndege wa headquarter la jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo hapa ndani ya headquarter Walikale na sehemu mengine. Kama unavyonielewa mashabiki zangu, subscribe, like.